Familia ya naibu kamishna wa kaunti ya Wajir imewasilisha hoja mahakamani Nairobi ikitaka serikali iwajibishwe na kumwasilisha mpendwa wao akiwa hai au amefariki. Hii ni baada ya Hussein Mohamed, afisa wa serikali, kutoweka wiki moja iliyopita kwa njia isiyoeleweka. Sasa Kevin Mutai anatueleza zaidi.
Jamaa, familia na mawakili waliwasili mahakamani Milimani leo alfajiri wakitaka majibu kuhusu hali ya mpendwa wao Hussein Abdurrahman Mohamed.
Despite growing public concern, there has been no sufficient communication from relevant authorities regarding his whereabouts.
Familia ya Hussein inasema jamaa yao alitoweka tarehe 8 Jumanne wiki iliyopita na hadi sasa hajulikani aliko. Wanasema juhudi zote za kumtafuta zimeambulia patupu, wakiachwa gizani na mahangaiko bila majibu.
It is the duty and the responsibility of the state, the government to be very specific, to ensure the safety and well-being of each Kenyan.
Somebody of that stature who has disappeared and the state is silent and not saying anything about him. We feel ourselves are not secure.
We will not rest until we know what happened to our brother Hussein Mohamed, and we will pursue justice through all legal and peaceful means available.
Wanasema haki za mpendwa wao za kuwa huru na salama zimekiukwa na serikali chini ya kipengee cha 29 cha katiba. Hivyo basi wakitaka ofisi ya idara ya upelelezi DCI, mkuu wa mashtaka ya umma ODPP na hata inspekta mkuu wa polisi kumwasilisha mpendwa wao mahakamani.
And we have filed today in the morning an habeas corpus application to produce Hussein before the Honorable Judge, alive or dead.
Inasemekana Abdurrahman ambaye alikuwa naibu kamishna wa kaunti ya Wajir na pia msimamizi wa ofisi za huduma alitoweka siku moja baada ya bosi wake katika wizara ya huduma za serikali Geoffrey Ruku kuzuru eneo hilo.
If senior public servants in the security sector are not safe, then which Kenyan is safe?
Kevin Mutai, NTV.